Jukumu letu ndugu zangu ni hilo, ni jukumu la sisi wenye vyama, ni jukumu la wasiokuwa na vyama, ni jukumu la viongozi wa kidini, baba askofu na baba shemasi na mama bishop. Nyie viongozi wa kiroho mnaambiwa hivi, mhangaike na roho zetu ziende mbinguni. Naambiwa msihangaike na ya dunia, msijishughulishe na siasa. Mnanielewa? Viongozi wa kidini wasijihusishe na nini? Sasa unajua watu waongo ni waongo tu, na huwa wana kumbukumbu fupi. Nikimuuliza kaka yangu hapa, yeye anajua mambo mengi. Zamani mimi nikiwa mdogo kabisa, kwetu tulikuwa na redio, ilikuwa redio pekee ya kijiji ya mzee Lissu. Sasa nikiwa mdogo, kuna kipindi kinaitwa Leo Katika Bunge. Sasa kuna mbunge alikuwa anaitwa Padre Simon Elia Chiwanga, mbunge wa Dodoma mjini, au sio mzee Aluta? Baadaye akaja mbunge mwingine anaitwa Padre Severini Supa, mbunge wa Dodoma mjini tena, alimng'oa Padre Chiwanga. Baadaye akaja mbunge anaitwa Padre Paulo Misigalo wa Tabora. Mpo? Padre Misigalo, mbunge wa Tabora mjini. Baadaye karibuni karibuni hapa wakati wa mageuzi kukawa na mbunge anaitwa Askofu Peter Mwamasika wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, mbunge wa Dodoma mjini tena. Baadaye wakaja wengine wanaitwa kina mchungaji Israel Natse, mbunge wa Chadema Karatu, mchungaji Peter Msigwa Chadema Iringa mjini, mchungaji Gertrude Lwakatare viti maalum. Leo kuna Askofu Gwajima Kawe. Hawa wanaotuambia viongozi wa kidini msiingie kwenye siasa, wana akili timamu hawa? Nyerere aliwaruhusu kina Padre Chiwanga na Severini Supa na Padre Misigalo, hawa wababaishaji hao sasa viongozi wetu wasiingie kwenye siasa, na sisi tunawakubalia.